Kwa wale walio wageni ninawakaribisha sana, karibuni tuwe pamoja katika kuitenda kazi ya Mungu. Na kwa wale walio wenyeji ninawapenda mno, ninawapenda mno. Kwa wale ambao wamesha subscribe, karibuni tena na tena, na wale ambao bado hawaja subscribe na waombeni tafadhali subscribe, like, share na comment ili kazi ya Mungu izidi kwenda mbele. Tupanue uwigo wa ufalme wa Mungu katika utendaji kazi wake kwenye maisha yetu. Na leo nashukuru Mungu kwa sababu ametupa uhai na uzima. Unajua, kama tusingekuwa na afya njema pia tusingeweza kuwa hapa leo, na wala mimi nisingeweza kuongea na ninyi, lakini kwa sababu nina uhai, nina uzima ndani yangu. Maana unaweza ukawa hai lakini hauna uzima ndani yako, lakini Mungu anapokupa uhai na anakupa na uzima ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Kuwa na afya njema ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa sababu yote hayo amenipa. Ninaamini na wewe unayenitazama na kulisikia, Mungu amekupatia. Na kama kuna jambo lolote ambalo ni dhaifu ikiwa kwenye afya yako, basi ninatamka uzima uingie ndani ya afya yako. Haijalishi kwamba ni nini kilichokufanya uwe dhaifu kwenye afya yako. Ikiwa ni ugonjwa, basi katika jina la Yesu Kristo ile hali ya ugonjwa itoke na kukuachia, maana uzima ni haki yako. Yeye alikuja ili tuwe na uzima, tena tuwe nao tele, ndivyo anavyosema kwenye neno lake. Basi uzima wa Kristo uingie ndani yako, kwa sababu ndicho kilichomfanya, ndiyo sababu mojawapo iliyomfanya akafa msalabani, ili sisi tuwe na uzima tele. Basi uzima wa Kristo uingie kwenye mifupa yako, uzima wa Kristo uingie kwenye damu yako, uzima wa Kristo uingie kwenye nyama ya mwili wako, kwa jina la Yesu Kristo. Jambo lolote ambalo linakutatiza, jambo lolote ambalo linakusumbua, amesema kwenye neno lake kwamba tumtwike yeye fadhaa zetu. Kila fadhaa inayokusumbua wewe, iliyokulemea wewe, tunaenda kumtwika Kristo sahihi. Kwa jina la Yesu Kristo, ninatwika fadhaa ya baba huyu na mama huyu sahihi, ya kijana huyu wa kike na wa kiume sahihi, na kutwika wewe, maana umesema tukutwike wewe. Na wewe Mungu umesema utatufanya kuwa wepesi, mizigo yetu itaondoka kwetu, kila kitu ambacho kinatusumbua kitaondoka kwetu.